Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na story ambayo imeweza kuzungumziwa hapa nchini Kenya siku ya leo, ambapo kuna huu jamaa ambaye alitengeneza sanamu ya Faith Kipyegon, ameweza tena kutengeneza sanamu nyingine ya Rais William Ruto, ambapo wengi wa Kenya wameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia story hii, ambapo huu jamaa amekuwa na mtindo wa kuweza kutengeneza ile statue ama sanamu za watu mashuhuri hapa nchini Kenya, lakini hii ya Ruto nayo imeweza kuwashtua wengi wa Kenya kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo sasa huu jamaa ameweza kutengeneza hii sanamu akiwa kule maeneo ya Kuresoi huko kaunti ya Nakuru. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameendelea kutoa ushauri na pia kuendelea kuwahimiza Wakenya kuweza kuchukua vitambulisho, akisema kwamba safari hii kuweza kuchukua kitambulisho hahitaji pesa, kwani kitambo watu walikuwa wanalipa shilingi 300 ili kuweza kupata kitambulisho, lakini amesema kwamba hata kuweza kurenew kitambulisho itakuwa ni free, hakuna kulipia tena, ambapo wengi wanasema kwamba hii ni mbinu ya Rais William Ruto ya kuweza kuwashawishi Wakenya kuweza kusajili ili kuhakikisha kwamba wanampigia kura.
Chief, tusaidie hawa. Kuna watu wako miaka 30, miaka 50, wasiulizwe maswali mingi, wapatiwe kitambulisho ndio wawe Wakenya kamili, wapate huduma ya serikali na wachangie kuendesha taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Na sikizeni, pale nyuma kulikuwa kitambulisho inalipishwa shilingi 300. Sasa hiyo malipo ni bure, kitambulisho ni bure. Wewe unaenda unachukua kitambulisho, unapanga, unapiga foleni, unaondoka. Vile vile hata ile replacement ya kitambulisho ilikuwa 1000, hata hiyo tumesuspend. Tumesema kila mtu enda uchukue kitambulisho yako utembee. Tunaelewana jameni? Marigat hoye. Tunaelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo?